Valentine's Day ni siku ya wapendanao na rangi nyekundu ndo kiashiria cha upendo wenyewe, na kama unavyomuona Mama Jaden, wow, you look nice.
Thank you.
Hi.
Hello.
You look so fantastic.
Thank you.
Umependeza kweli kweli.
Asante.
Hii mavazi yako yote imekosti shilingi ngapi? Maana tuweke clear hapa.
It's a lot of money, lakini siwezi kuongea.
Kama shilingi ngapi?
Wewe jua tu hivyo imenikost.
Milioni 5 inafika?
Inafika.
Na kupitiliza au tunakaa hapo hapo?
Inapita.
Inapita. Ni kitu gani ambacho kina kufanya uwe unapenda sana fashion? Maana photoshoot na wewe ni damu damu yani.
Mbona hata saizi sifanyi jamani, nimepumzika.
Nikipita kwenye peji yako lakini naridhika.
Of course, ni kitu ambacho napenda kwa sababu ni biashara ambayo pia nafanya.
Oh, yeah. Wakati unapiga picha hapa kuna mzungu alikuwa amesogea hapa. Akapenda, akasema naomba nimchukue video. Si tukamruhusu maana hakuna shida. Akauliza huko kwenye agency gani ya modeling. Ushawahi kufikiria kuwa serious kwenye modeling?
Hapana, sijawahi kufikiria ila agency nyingi za nje wananitafuta sana. Yaani hata ukiangalia akaunti yangu watu wengi walionifollow ni watu ambao ni watu wakubwa. Yaani ni watu wakubwa, madesigner wakubwa duniani na designer wa Beyonce amenifollow na sio kunifollow tu, anani DMs, ana appreciate kitu ambacho ninachokifanya.
Madesigner. Ashawahi kukwambia labda pengine fanya hiki na hiki ili tuje tufanye kazi?
Of course, yes, tunaongeaga sana.
Kwa siku moja tutakuona na wewe umedesigniwa na designer wa Beyonce.
Yes, inshallah.
Oh yeah?
Yeah.
Niliona kuna picha fulani nyingi nyingi sana Beyonce, of course unamwangalia sana kwenye fashion. Kuna picha nyingi ambazo huwa unapiga kama mavazi ya Beyonce, unakuwa umevaa mavazi kama ya Beyonce. Hiyo imetokana na huyo designer wake au?
No, mimi nampenda tu Beyonce, napenda watu wengi. Of course, alafu mara nyingi mimi sipendagi ku copy and paste. Labda niwe nimependa inspiration nitaifanya, lakini mara nyingi huwaga natengeneza na create kitu changu.
Una design mwenyewe? Wow, that's nice.
Of course.
Ndio Fahyma Styles.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hapa Tanzania mtu gani unamwona na fashion sense kama wewe? Au unaikubali niseme?
Kwa hapa Tanzania wapo wengi, lakini wapo wengi. Of course wapo wengi, lakini mi nahisi kama viwango vyangu kidogo.
Iko juu. So uko top pale juu kabisa.
Yeah. I think so. Yani sio kwenye kuvaa, no, yani kwenye kufikiria yeah, kwenye fashion sense.
Fashion sense. Okay. Mbona sikuoni kwenye majukwaa jukwaa haya ya fashion hapa Tanzania?
Napataga mialiko lakini mara nyingi unakuta labda nimesafiri, siko Tanzania. Yeah.
Kuna msanii ambaye unamdesign labda?
Mume wangu.
Ah, Rayvanny.
Ndio.
Wow. Speaking of Rayvanny, nilitegemea leo siku ya wapendanao angekuwepo hapa, yuko wapi?
Amesafiri.
Nimemwona kwa Mbosso.
Oh, really? Basi atakuwa amerudi.
Sasa amerudi afu wewe hujui.
Si unaona mimi niko busy all day hapa, lakini si umeona naongea naye. Yeah.
Siku ya wapendanao ni siku muhimu sana. Wewe siku hii hujui hata ratiba ya mpenzi wako imekaje?
No, kama amerudi basi lazima nitakuwa naye hapa leo.
So tutakutana naye tena.
Of course.
Mnawasiliana ili tukutane.
Of course.
Oh yeah. Nikisema umefanya haya yote kwa ajili ya rafiki yako Nandy nitakuwa sawa?
Of course, yeah.
Oh yeah? Kwenye usiku wa Nandy ndo umegharamia zaidi ya milioni 5.
Yeah.
Urafiki wenu ukoje mpaka unatumia pesa yote hiyo? Kuna urafiki fulani hapa ambao uko karibu sana?
She's my sister, tunashauriana vitu vingi vya maisha. Na mimi pia namshauri vitu vingi, na yeye ananishauri vitu vingi. So hivyo, familia zetu zina connect, mume wake rafiki wa mwanaume wangu, so yeah.
Oh yeah? Oh yeah? Nasikia kwenye siku ya kutolewa mahari, I mean, Nandy, wewe ulikuwepo pia nyumbani kwao. Sehemu ambayo lilikuwa linafanyika tukio. Ina maana mpaka familia, babako labda mamako wanajuana na wazazi wake.
Yeah.
Imefikia huko urafiki wenu?
Hapana.
Ni wewe tu na yeye.
Yeah, mimi, yeah, hivyo.
Okay. Kuna clip ili trend juzi kati wakati umeenda kwenye Sugar with Night with My Sugar kwenye ile issue ya Nandy na Paula alikuwepo, akasema wewe unamkimbia Paula. Ni za ukweli hizi habari?
Mi sijaona.
Ulimuona lakini Paula?
Of course nilimuona.
Mlisalimiana?
Sikumbuki kwa sababu nilisalimiana na watu wengi, so siwezi kukumbuka yani.
Kwani kuna shida kati yako wewe na Paula? Mbona watu wanawahusianisha sana?
Hakuna, ila si unajua tu watu wenyewe wakiamua huwezi kuwakataza wala huwezi kuambia wasifanye vitu ya.
Umewahi kupiga naye story hivi kawaida tu, labda before au after?
Hapana.
Yeah. Unahisi kwa nini watu wanaleta cheche kama hizi?
Sijui, siwezi kumzuia mtu kuongea wala kutunga vitu. Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa una post vitu Instagram na yeye ana post ikaonekana kama mnajibizana hivi. Kuna namna ulikuwa unakatika labda mood kuona watu wanaona kama unajibizana na Paula kwa sababu alikuwa na mpenzi wako?
Sijawahi kuona hicho kipindi.
Umesahau?
Hapana.
Kipindi hicho ambacho yeye alikuwa na Rayvanny, wewe ulikuwa out of touch.
Hapana, sio kweli.
So wewe kwa upande wako hujawahi kujibizana na Paula?
Sijawahi.
Na hiyo clip inayosambaa mtandaoni wewe umeiona?
Sijaiona.
Hujaiona? Umevaa gauni yako ya pink, Nandy kasimama na Paula, wewe ukapita pembeni.
Hapana, sijaiona.
Ni kama kamera ilikuwa inawafuata.
Sijaiona.
Okay. Lakini haukuwa na intention yoyote ile.
Sijaiona kwa siwezi kujua chochote.
Okay.
Yeah.
Wakati nafikiri wewe unakuwaga kwenye part ya mipango ya Nandy. Kama ana part na nini, wakati unaona kwamba Paula atakuwepo pale, kuna reaction yoyote labda ulizungumza kwa Nandy, labda mimi sitokuwa comfortable and all that?
Hapana. Hapana.
Ilikuwa tu normal.
Ni vitu vya kawaida tu.
I just wanted to know ulikuwa unajua kama atakuwepo?
Kwa sababu watu wengi walikuwepo. Sasa sina tatizo na mtu yoyote. Sasa kwa nini niseme huyu hayupo kwa sababu hii, huyu asiwepo? No, siwezi. Kwa sababu sina matatizo. Nimeshakuonana na matatizo na mtu?
No, Paula ulikuwa na tatizo naye?
No, mimi sikumbuki. Wewe
Haukumbuki mlivyo, au kwa vile mume karudi unaona?
utakuwa unanisingizia. Ushaona mimi nagombana na mtu serious?
Mimi nakumbuka mlikuwa mnatupiana maneno.
Ushawahi ona natupiana maneno na mtu? Just search it and
Yani ku connect dots, sio ile ya moja kwa moja.
sasa jamani una connect dots kwa kweli mimi sijawahi kukutana na, yani sijawahi gombana na mtu, mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo ya.
So hiyo haina shida na wewe. Kweli Fahyma, maana watu wa Instagram huko mitandao ya kijamii mingine wana kumbukumbu nzuri unajua.
Hapana, kama kuna kumbukumbu ambayo mimi nimegombana na mtu, I say it.
Wakukumbuka.
Sijawahi gombana na mtu.
Na hujawahi gombana na mtu kabisa au hujawahi gombana na mtu kwa sababu ya mwanaume?
Sijawahi gombana na mtu pia kwa sababu ya mwanaume.
Vyote hujawahi gombana kabisa?
Kwa sababu I believe, kwa nini nigombane na mtu kwa sababu ya mwanaume? Yeah. By the way, leo ni Valentine's Day, tuwawish watu tunaowapenda. As you can see me,
Hapo hapo kwenye Valentine's Day umedrip kweli kweli. Sasa hivi kuna wimbi la watu kuoa, kuolewa. Tunaenda kwenye harusi ya Hamisa Mobetto, tunaenda kwenye harusi ya Diamond inasemekana. Wewe pia kuna kipindi ilikuwa inasemekana Rayvanny anataka muoe Fahyma and all that. Kuna namna inakupa pressure na wewe utake kuingia kwenye ndoa?
Hapana, kuolewa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kila mtu ataolewa kwa wakati wake. Yeah.
Na wewe unaamini kwamba wakati wako utafika?
Inshallah ndio, kwa nini isifike wakati mimi ni mwanamke?
Na utafika kwa mwanaume wako huyu huyu.
Yes, inshallah.
Oh, yeah.
Yeah, I'm too young.
Yes, you're too young and beautiful too. Mikiki mikiki ya watu maarufu unaona unaiweza kabisa.
Sioni mikiki mikiki, mimi naona tu ni maisha ya kawaida. Yeah.
So penzi liko sawa na sisi tunaendelea Oh yeah.
We are very okay.
Kwa mfano kama sasa hivi kuna binti anakutazama sasa hivi labda ana pressure ya kuingia kwenye ndoa, kitu gani ambacho unatamani kumwambia?
Kila mtu na mtazamo wake. Sasa siwezi kusema naweza nikamshauri mtu. Kila mtu mwenyewe na maisha yake. Kila mtu, moyo wa mtu ni msitu anasema. So kila mtu mwenyewe na reality ya maisha yake. Mimi siwezi kumshauri mtu kitu. Yeah.
Yeah. Kitu gani cha muhimu leo siku ya wapendanao unatamani waambie mashabiki zako?
Nawapenda sana, waendelee kunisupport now. I have new office. Nina saluni, nina duka lingine tena la accessories. So karibuni sana.
Oh yeah. Fahyma, hivi ikitokea kuna msanii mwingine anakutaka kwenye video kama video vixen, uko tayari?
Hapana.
Wewe unafanya kwa ajili ya Rayvanny?
Yeah, of course. Kama akinihitaji. Yeah, kwa sababu kuna vitu anaweza akakwambia nakuhitaji, naomba ukae hapa una fit, yeah, it's okay, siwezi kukataa. Lakini kwa mtu mwingine
Ishatokea watu wameleta dau kwamba mimi nataka ukae kwenye video yangu?
I see watu wananiogopa sana. Hamna mtu anaweza hata kanifuata kuniambia hivyo.
Kweli? Hamna. Hata hao ambao wako kwenye AIM.
Hamna.
Unahisi wanakuogopa au wanaona uko interested na hayo mambo?
I'm very serious with my things.
Nadhani ndio maana inachangia hivyo, so mtu hawezi tu kuja kukurupuka akaniambia hey, huwezi, huwezi. Yeah.
Imekuwa rahisi kwenye kuigiza lakini kwenye nyimbo imekuwa ngumu.
Kuigiza ni tofauti na kwenye nyimbo kwa sababu mimi si mwana.
Ni yale yale.
No, it's different.
Au unahisi ni kucheza?
It's different, yeah.
It's different.
Nimechoka, I need to rest.
Okay, neno moja kwa Nandy usiku wake ule.
Apambane sana katika kazi zake, Mungu amfungulie milango. Yeah, abarikiwe, azidi kufanya vizuri, atukutanishe kama leo ambapo anatukutanisha. Yeah.
Oh yeah. Kila la heri Mama Jayden. Mdogo wa Jayden lini bana?
Asante. Inshallah.